Tunaye mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wanawake Tanzania, mama yetu Mary Pius Chatanda. Tunaye makamu mwenyekiti wetu Mama Zainab Hamis Shomari. Tunao wajumbe wa kamati ya utekelezaji taifa, mama yetu Subira Mgalu na Mama Hawa. Tunao pia wajumbe, baadhi ya wajumbe wa baraza kuu la UWT Taifa, mama yetu Sagini yuko hapa na Mama Asha. Lakini pia tunao viongozi kutoka mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wengine ambao tuliwaita kwenye kikao tulichokaa cha dharura kutokana na hali ambayo imetokea hapo jana. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe ndugu mwenyekiti wetu aweze kuwasilisha tamko la UWT kutokana na kile ambacho kimetokea, lakini pia nini UWT inakwenda kufanya kwa ajili ya wanamanyara. Baada ya hayo maneno machache, ndugu mwenyekiti, karibu sana kwa ajili ya kuongea na ndugu waandishi wa habari ambao wamekuja hapa kupata kujua UWT tumejipangaje kuungana na kauli ya Mheshimiwa Rais katika yale aliyoelekeza yafanyike kwa wenzetu waliopatwa na maafa yaliyotokea jana Manyara. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya maafa iliyotokea tarehe 2 mwezi wa 12 2023 wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara kufuatia mvua kubwa iliyopelekea mafuriko na mawe makubwa na miti kutoka mlima Hanang' kuporomoka na kuingia mji wa Katesh na kusababisha athari kwa kaya 1150 na watu 5600 na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 50, majeruhi 80 ambao wamepelekwa hospitali mbalimbali. Nachukua nafasi hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na misiba hiyo, na nawaombea marehemu wapumzike mahala pema peponi na majeruhi wote wapone haraka. Pia natuma salamu za pole kwa wananchi wote waliokumbwa na maafa hayo. UWT inapongeza juhudi za serikali kwa hatua mbalimbali za haraka zilizochukuliwa kutokana na maafa hayo, ikiwemo msaada wa dharura na uokoaji, kuwapatia makazi na kugharamia matibabu kwa waathirika. Aidha, sisi UWT tunaiunga mkono serikali kwenye jitihada hizo, na leo tarehe 4 mwezi wa 12 2023 jijini Dar es Salaam imefanyika kamati ya utekelezaji ya dharura ambayo imewaalika wajumbe wa Baraza Kuu waliopo Dar es Salaam, wabunge wa viti maalum na baadhi ya viongozi, na tumejipanga kwenda Hanang' haraka kuwafariji wananchi wenzetu waliofikwa na maafa haya na kwenda kukabidhi vifaa mbalimbali ambavyo UWT kwa kushirikiana na wadau wetu ambao wametusaidia tumefanikiwa kuvinunua vitu kama ifuatavyo: 1, magodoro 100, 2, mashuka 200, mablanketi 120, vikoa 500, madira 520, kanga 1000, sabuni, mafuta ya kupaka, mabusati na vyombo mbalimbali yakiwemo na mabelo ya nguo za watoto wadogo, mabelo ya watoto ya kina mama, watu wazima, mabelo ya wanaume pamoja na watoto wa kike wa umri mkubwa. Kwa kutambua kuwa uhitaji ni mkubwa na kwa kuwa waathirika wakubwa kwenye maafa haya ni wanawake na watoto, UWT tumewaelekeza wabunge wanawake wa CCM waendelee kuchangia kwa UWT ili tuendelee kuongeza vifaa hivi, na tunatoa wito kwa wanawake wote kuguswa na kilichotokea Hanang' ili waungane na UWT na tumuunge mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwasaidia wananchi wenzetu wa Hanang' waliokumbwa na maafa. Pia nawakaribisha wadau mbalimbali wenye nguo na vifaa vingine ambavyo vinaweza kuwa sadaka yako kwa wananchi wenzetu wa Hanang'. Tunawakaribisha sana, mziwasilishe kwenye ofisi zetu za UWT makao makuu Dodoma, ofisi ndogo Dar es Salaam zilizoko ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tunawakaribisha wanawake, tuna makabati manguo yamejaa, wengine watoto wana nguo za watoto ambao hazivaliwi, na zenyewe tunaomba kwa mwanamke yoyote yule anayeguswa Aweze kujitolea kuleta hizo nguo, kukusanya hizo nguo, kama ni kanga, kama ni vitenge, kama ni magauni, basi waweze kuzileta hapa kwenye ofisi zetu kama ambavyo tumesema Dar es Salaam, pamoja na kule Dodoma. Lakini bado tunaelekeza kwenye ngazi ya mikoa. Watendaji wetu wa mikoa na viongozi wetu wa ngazi za mikoa wa UWT tunawaelekeza na wao wafanye utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanaanza kukusanya vitu hivi ili tuweze kuviwasilisha kwa wenzetu ambao wameathirika. Nawashukuruni sana sana kwa kunisikiliza, asanteni sana. UWT tunaendelea kuwashauri wananchi ambao wanakaa mabondeni. Serikali imeshatoa tahadhari, wanachotakiwa ni kuondoka mabondeni. Waone tu hili lililojitokeza, hili limetokea kule Hanang, basi walione kwamba hata wao wanaweza wakafikwa, waache kukaa mabondeni. Serikali imeshatoa tahadhari na imeshatoa taarifa kwamba hizi mvua zitaendelea. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi watoke mabondeni, hususan hapa Dar es Salaam. Wasione imetokea Hanang, wasije wakashangaa, kwa sababu mkoa mmoja wapo uliotajwa ni mikoa ya Pwani, ikiwemo Dar es Salaam, ikiwemo Tanga, ikiwemo huko Zanzibar, ikiwemo wapi huko Mtwara na wapi huko na Lindi. Kwa hiyo niombe sana, niwaombe wananchi tuisikilize serikali inaposema, basi na sisi tuchukue hatua za kuweza kuisikiliza serikali.